Kwa msiba.
Nashukuru, hii ni pole ni ya wote kwa kweli, sio ya mtu mmoja, na ndio maana wote tuko hapa. Yes.
Na ningependa kufahamu jinsi ambavyo ulipata taarifa na ukaribu wako na mjomba Mrisho Mpoto ambaye amempoteza marehemu mke wake.
Kwanza kabisa na kwenye tasnia ya sanaa mjomba ni kaka wa wengi na tumekuwa naye miaka mingi sana kwenye tasnia, na mimi binafsi amekuwa mwalimu wangu kitambo hicho, kuanzia tulikuwa tunafanya zile sanaa za kwenye ma stage, na kwa ajili tunapopata taarifa ya msiba kila mtu ameshtuka kwa dhati kabisa, kwa sababu unaposikia msiba wa mtu ambaye wa karibu kama mke inaumiza kiasi kadhaa, na ndio maana tukija hapa tunaweza kusema tunayajua maumivu anayopitia, lakini hatuyajui in search, tunakadiria tu kwamba anapita kwenye wakati mgumu kiasi gani. Yeah.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii comment nyingi, wengine wakiendelea kuandika comment za ovyo, na mjomba amezungumzia kwamba si jambo jema kwa vile ambavyo kumzungumzia marehemu mke wake ni bora hata kama wanaweka mambo yao angemwataki yeye. Labda neno lako kama mtumishi kwa watu ambao labda wanajisahau kwa namna ya kutokujua thamani ya mtu anapokuwa amempoteza mtu wake, kipindi anachopitia kwa mazito ambayo anapitia moyoni, lakini pia kupungukiwa na huyo mtu.
Mi nafikiri jambo la muhimu kwa sasa ni kumfariji mjomba kwenye wakati mgumu ambao anaupitia. So chochote ambacho tunafanya kiwe faraja, hiyo ndio issue ya msingi. Lakini nani anasema nini, nani anafanya nini, tunaiacha huko kwa sababu mtu kama mjomba sasa hivi anapita kwenye wakati mgumu. So kazi yetu sisi ni kuja kumfariji ndugu yetu, familia. Hilo ndio issue ya msingi. Lakini mimi sitaki kuzungumzia mambo mengine ya watu wanayosema nini, kwa sababu sijui wao wanapita kwenye mazingira gani sasa hizi.
Neno lako kwa familia, mtumishi wa Mungu, ili kuache ukaendelea.
Sawa, mimi niseme tu, ukisoma kwenye Biblia nasema tumewekewa mipaka ambayo hatuwezi kuivuka. Wakati wote ambao tunapita kwenye wakati mgumu, hatuwezi kusahau kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu katika kila jambo. Mungu aliruhusu mjomba amuoe mke wake kwa huu muda ambao ameishi nao, na leo mke wake ametwaliwa. Tunamshukuru Mungu hata kwenye mazingira magumu ya maumivu, kwenye kiwango ambacho mjomba anapitia, bado Mungu anabaki kuwa Mungu na Mungu anabaki kuwa mwaminifu wakati wote kwenye maisha yetu. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu zetu na familia kwamba sisi tuko hapa kuwafariji, tuko hapa kuwatia moyo ya kwamba pamoja na magumu anayoyapitia, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Asanteni sana. Hii ni pole ni ya wote kwa kweli, sio ya mtu mmoja, na ndio maana wote tuko hapa. Yes.
Na ningependa kufahamu jinsi ambavyo ulipata taarifa na ukaribu wako na mjomba Mrisho Mpoto ambaye amempoteza marehemu mke wake.
Kwanza kabisa na kwenye tasnia ya sanaa mjomba ni kaka wa wengi na tumekuwa naye miaka mingi sana kwenye tasnia, na mimi binafsi amekuwa mwalimu wangu kitambo hicho, kuanzia tulikuwa tunafanya zile sanaa za kwenye ma stage, na kwa ajili tunapopata taarifa ya msiba kila mtu ameshtuka kwa dhati kabisa, kwa sababu unaposikia msiba wa mtu ambaye wa karibu kama mke inaumiza kiasi kadhaa, na ndio maana tukija hapa tunaweza kusema tunayajua maumivu anayopitia, lakini hatuyajui in search, tunakadiria tu kwamba anapita kwenye wakati mgumu kiasi gani. Yeah.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii comment nyingi, wengine wakiendelea kuandika comment za ovyo, na mjomba amezungumzia kwamba si jambo jema kwa vile ambavyo kumzungumzia marehemu mke wake ni bora hata kama wanaweka mambo yao angemwataki yeye. Labda neno lako kama mtumishi kwa watu ambao labda wanajisahau kwa namna ya kutokujua thamani ya mtu anapokuwa amempoteza mtu wake, kipindi anachopitia kwa mazito ambayo anapitia moyoni, lakini pia kupungukiwa na huyo mtu.
Mi nafikiri jambo la muhimu kwa sasa ni kumfariji mjomba kwenye wakati mgumu ambao anaupitia.
So chochote ambacho tunafanya kiwe faraja, hiyo ndio issue ya msingi. Lakini nani anasema nini, nani anafanya nini, tunaiacha huko kwa sababu mtu kama mjomba sasa hivi anapita kwenye wakati mgumu. So kazi yetu sisi ni kuja kumfariji ndugu yetu, familia. Hilo ndio issue ya msingi. Lakini mimi sitaki kuzungumzia mambo mengine ya watu wanayosema nini, kwa sababu sijui wao wanapita kwenye mazingira gani sasa hizi.
Neno lako kwa familia, mtumishi wa Mungu, ili kuache ukaendelea.
Sawa, mimi niseme tu, ukisoma kwenye Biblia nasema tumewekewa mipaka ambayo hatuwezi kuivuka. Wakati wote ambao tunapita kwenye wakati mgumu, hatuwezi kusahau kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu katika kila jambo. Mungu aliruhusu mjomba amuoe mke wake kwa huu muda ambao ameishi nao, na leo mke wake ametwaliwa. Tunamshukuru Mungu hata kwenye mazingira magumu ya maumivu, kwenye kiwango ambacho mjomba anapitia, bado Mungu anabaki kuwa Mungu na Mungu anabaki kuwa mwaminifu wakati wote kwenye maisha yetu. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu zetu na familia kwamba sisi tuko hapa kuwafariji, tuko hapa kuwatia moyo ya kwamba pamoja na magumu wanayoyapitia, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Asanteni sana.